Hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, na moja kwa moja sauti unayosikia ni Simon Mzonda kutokea hapa TanAfrica TV, na kwa habari zilizotufikia kutokana na kile ambacho tulichoweza kukiripoti sasa, takriban ni siku ya tatu na ni siku ya tano toka kwa kuto kupatikana kwa dada Mectilda ambaye jina maarufu Dada Tanzania. Taarifa zinasema kwamba dada huyu mpaka sasa ameruhusiwa mtu mmoja kuweza kumwona dada Mectilda na kutokea katika kituo kile cha polisi cha pale Mburahati, na mtoa habari wetu ametuhabarisha kwamba ushiriki wa usalama wa taifa umehusika katika kumchukua dada huyu, na kwa namna moja au nyingine ameliondolea lawama jeshi la polisi, kwa sababu hata jeshi la polisi nao wamechukua oda tu. Na jambo kubwa hapa sasa ni kutaka kufahamu ni nini hasa kilichopelekea dada Mectilda ama Dada Tanzania kuendelea kuwekwa ndani, lakini pia tunapenda kuwashukuru kwa ushirikiano wao tu japo wa kutoa taarifa na kuweza kujua na kuweza angalau kuruhusu mtu mmoja kwenda kumwona na kumpelekea chakula. Hili ni jambo la heri na ni jambo zuri kwa Watanzania na ni jambo ambalo kwa kweli limewafariji wengi. Kwa hivyo bado tunaendelea kufuatilia kujua ni nini hasa kilichomfanya dada Tanzania ama Mectilda kuendelea kushikiliwa katika kituo kile cha Mburahati na hatimaye kulazwa katika kituo cha Central.